Piga moyo konde, mwisho wa safari utafika wewe. Maisha hayataki papara. Tulia, uone nini cha kufanya na ni nini cha kuacha. Wewe watahuzunika, kwa nini unasikitika? Anza, anza mwendo na kuona wang'ara.
Mtazamaji, karibu sana katika kipindi cha Dada Jijue. Ni kipindi cha wafanyakazi wa majumbani. Mimi naitwa Joyce Kiria, Dada Jijue mstaafu. Katika kipindi hiki tunalenga kuwapa elimu wafanyakazi wa majumbani pamoja na waajiri wao. Lengo ni moja tu, tunataka wafanyakazi wa majumbani wajitambue, waweze kujikwamua katika maisha yao, lakini vile vile mabosi waweze kuwasaidia, waweze kuelewa kabisa hizi ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo wawaheshimu pale wanapokuwa katika zile kazi. Kwa hiyo katika kipindi hiki tunazungumza na waajiri, lakini vile vile tunazungumza na wafanyakazi wenyewe wa majumbani, bila kusahau washikadau muhimu ambao wanashughulikia masuala mazima ya wafanyakazi wa majumbani. Kama ambavyo unafahamu, tumekuwa na mwakilishi kutoka ILO, lakini vile vile tutaendelea kuwa na wadau wengine kadiri siku zinavyokwenda. Lengo ndio tunasema hivi, tuweze kufikia malengo kwa pamoja. Kwa hiyo nikualike sana leo katika kipindi chetu tunatarajia kuwa na dada ambaye atatupa upande wa pili. Tumezoea kuona wadada wakiteseka katika majumba, wakinyanyasika, lakini leo nakuhakikishia kwamba wapo wafanyakazi wengine wa majumbani ambao wanaishi vizuri kabisa. Kwa hiyo tutapata hiyo experience ili wengine pia tuweze kujifunza. Usiende mbali kabisa, kwa sababu ndipo tunapoenda kuanza kipindi chetu. Nimkaribishe sana mgeni wangu wa leo, na wewe ukae tayari kuweza kusikia kutoka kwake, ujue ni dada yupi na anaishi wapi na bosi wake pia uweze kumjua. Karibu sana dada. Ningependa uweze kujitambulisha ili watazamaji wetu waweze kukufahamu, na baada ya hapo sasa utaanza kutupa experience yako ya kazi. Sawa? Karibu sana.
Asante da Joyce. Mimi naitwa Agnes, naishi Mtongani, nafanya kazi za ndani Mbezi Beach.
Kama ulivyomsikia mtazamaji, huyu ni dada yetu Agnes ambaye tuko naye leo ndani ya kipindi. Kumbuka nimekuambia tutasikia zaidi upande wa pili wa wafanyakazi wa majumbani ambao wanaishi vizuri kwa sasa hivi hapa alipo, lakini ana historia yake. Kwa hiyo baada ya break fupi tutarudi tuweze kusikia historia yake ya kazi, lakini so far kwa sasa yuko wapi na anaenjoy vipi kufanya hii kazi. Usiende mbali.
Dada Jijue, jijenge na jikomboe.
Karibu tena mtazamaji, na sasa tunaenda kuanza mazungumzo yetu na dada yetu Agnes. Dada Agnes, naomba nikukaribishe sasa uanze kutuelezea historia ya kazi yako na mpaka hapa ulipo. Karibu.
Asante. Nilianzia Kawe. Kawe nilifanya miezi miwili, watatu niliasha. Vile niliasha niliona ninanyanyasika sana. Tena nilikuwa siku zingine ninalia kabisa ndani. Nipo peke yangu kweli ushungu unanizidi kunyanyasika. Sasa vile niliona nilisema Mungu, afadhali niishi nyumbani tu. Basi nilikaa tu wiki moja. Wiki moja nilikutana na huyu mama Kawe pale stendi kabisa, napanda gari natoka kazini. Sasa vile huyu mama alinishukua, aliniuliza, dada, nataka mfanyakazi mwaminifu, unaishi wapi? Nimesema ninaishi Mtongani. Tena mimi nataka kazi, sina kazi yoyote. Basi asubuhi nilikuja huku kuelewana ya kazi na mshahara. Palikuwa Alhamisi nilianza kazi. Vile nilianza kazi, huyu mama sijamwona chochote kibaya kile. Hata mtoto wake vile anarudi kwa ajili wako boarding sasa hivi. Ni wadogo wadogo wako boarding wawili, watoto wawili. Hamna mtu ananinyanyasa, hata yeye mama. Tena ananipenda zaidi, ananiachia nyumba yake kubwa kama hii. Hamna tena wasiwasi. Hata takaa wiki nzima huko kasafiri, hamna huyu mama mnamuona. Tena hata tunakula sahani moja, hana cha kunyanyasa kile. Unaona mama? Mpaka na siku zingine tunakaa, ananieleza dada, hela kama umepata unafanya kazi gani? Kuna takiwa unafanya kazi ya kitu cha kumbukumbu. Vile unaisha kazi unachoka mwili. Unasema nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani. Haya mama, asante. Nimeanza maisha yangu, sasa hivi nimejenga nyumba mbili, ziko nani huko Goba huko mbili. Nyingine iko na wapangaji, nyingine naishi na mwenyewe. Kweli huyu mama ananipenda zaidi, tena ananiweka Roho yake kweli kama mtoto wa kuzaa. Tena mshahara nilianza 50,000, kapili alinipandishia bila kumaliza mwaka. Alisema dada, unanifanyia kazi bila kutuma, bila hata kusema nikague, ninaona nyumba yangu ni safi. Siwezi kushika popote pale. Kweli sasa hivi ninalipa hela kama 300,000. Unaona mama? Kusema ukweli huyu mama ananipenda zaidi. Tena hapa sasa hivi ninajua hivi mwaka unaisha tu ninaenda mbele. Tena maisha yangu ninajua huyu mama kaniwekea mbele zaidi. Tena kama mama wa kuzaa. Unaona? Tunaishi kama siku zingine kama dada hivi. Tunakaa tunapiga story. Siku zingine hata kazi yenyewe tu, hata anatokea pale getini simuogopi. Hata hivi mnamuona tunaishi naye humu ndani, aka najua ni dada yangu. Ehe, pajili pana wengine wa bosi anatokea getini tu hadi lo inafanya ina nani kabisa, ina juta juta tu. Huyu mama kwa nini karudi? Unaona mama? Kwa hapana, huyu ninafurahia tena sana. Mama karudi. Hata muda wangu umefika. Najua huu muda kwa nini umefika? Kunatakiwa bado tu ningeendelea. Unaona? Sasa labda hata na mwenyewe sijajiandaa. Dada, angalia muda. Watoto vipi nyumbani? Na watoto wawili na mume wangu. Ehe, kazi yangu hiyo naishi ni hii. Tena imeniweka pazuri zaidi. Ni hivyo mamangu. Tena hamna cha kusema ni dada. Unaona? Jina lile la udada linatoka kabisa. Unaona? Hivyo ndivyo ninaona kama kuna mabosi mengine kunatakiwa anawaweka wafanyakazi kama watoto wao. Muwezi kuwanyanyasa wafanyakazi pajili nyumba ile mnaiesha peke yake. Dada ataweza kukuwekea sumu yoyote ile, hata kufanya kitu chochote kile. Hata wengine naiba pajili kunyanyasika. Bila kumnyanyasa mfanyakazi, hawezi kukuibia hata siku moja. Kama hivi mama anaishi nani? Nitaweza kumuibia wa nini? Hiyo ni dhambi sasa. Unaona mama? Kwa huyu mama ananipenda tena siwezi hata kumuibia hata siku moja. Tena siku zingine hata yeye mwenyewe hata kitu kimeharibika huku ndani hajui. Na mwenyewe tu ndio najua hapa pameharibika nitafute fundi. Unaona? Na mwenyewe natafuta fundi, ninamelezea tu kama karudi kazini, mama kitu fulani kiliharibika, kunatakiwa fundi, nimempa hela fulani. Ah, dada ndio umefanya. Tunaishi hivyo hivyo. Ni hivyo mamangu. Hapa naomba sana mama boss mwashukuru wafanyakazi kama kweli watoto wa kuzaa. Sio vile mnawanyanyasa, mara kikombe mnawagawia, mara sahani muwezi kula nao sahani moja. Hapana. Chakula pikeni, kuleni nao. Hata siku zingine apike, kama mimi asubuhi nakuta chai kacheni pikia kacheni wekea pale. Unaona? Nakuja tu nakunywa chai. Siku za Jumamosi ndio naingia jikoni kupika tu chai. Unaona? Kwa za kawaida nakuta chai kaniwekea. Unaona? Hapo ndio ninafurahia sana sana. Mungu amwekee kweli hilo, asiniachie mimi peke yangu. Au atakuja tena wengine awafanyie tena vile vile. Mamangu huyu sikufishi tena ananiweka siku zingine hata nguo yenyewe wananunulia. Tena nguo ya kazini mimi siwezi kuvaa nguo za nyumbani. Kila mwaka nipate uniform ya hapa kazini. Unaona? Mwaka huu utakuja tena tunabadilisha nguo. Unaona? Kila kitu chake inaendelea na kitu chake. Hata kupika, hii ni ya kupikia. Ya kufanyia kazi tena rangi kama hii ipo. Na aproni yake sasa. Unaona? Sasa inaonekana vinaenda sawa sawa na mamangu, unaona? Ni kweli kabisa, msiwanyanyase wafanyakazi. Kunatakiwa kama mfanyakazi mnamuona kakosea, muite kama mtoto wako. Hapa umekosea, ufanye hiki hiki. Mtu anaelewa. Huwezi kumgombeza. Kama unamgombeza na ushungu ule umemgombeza, na ile kazi ataifanya? Hawezi kuifanya. Kwa hiyo kama umenielezea vizuri, hii kazi umekosea, kunatakiwa tufanye hiki, mtu anaelewa. Ah, hii kazi kunatakiwa nifanye hivi. Hata siku zingine mfanyakazi ataweza kukueleza wewe, mama hapa umekosea, ufanye hiki. Ehe, pajili mnaelewana. Unaona? Sasa wewe unakuja tu unagombezwa, he, utamuelezea? Huwezi kumuelezea hata siku moja. Ehe, hivyo ndivyo naomba mama bosi, unatakiwa wafanyakazi mwashukuru kama wafanyakazi. Ehe.
Dada Agnes, hongera sana sana. Ni historia ambayo inasisimua na umepitia sehemu zote mbili. Kwenye kuteswa umeteswa na sehemu hii ambayo umemsifia sana bosi wako. Labda mambo ya msingi ambayo ungeweza kutuambia ni utofauti gani ambao wewe unauona kule ulikokuwa mwanzo na hapa ulipo. Na vile vile Pengine utuambie hizi kazi kuna mahali ulikuwa unafundishwa kujua labda jinsi gani unaweza ukafanya kazi zako kwa bidii, mambo gani ya nidhamu na kadhalika. Kwa hiyo utupe huo utofauti kutokana na hisia zako wewe. Ukiulizwa leo tofauti ya wakati ule kule na hapa, ni kitu gani ambacho unaweza kutuambia?
Aha.
Yes.
Mimi kusema ukweli utofauti wake nisema kama sijasomea, sijasema mtu akanifundisha, kwa hiyo akili zangu ndizo zilikuwa zinanituma. Mimi nitapata vipi? Nitasimama wapi? Siwezi kuhangaika sana. Siwezi kuishi bila kazi. Vile nilikuwa nateseka, nilikaa, ninawaza, niliacha ile kazi, niliona hapana, Mungu nisaidie. Ni vile kweli Mungu kanisaidia, sasa hivi ninapata mapato yangu, tena ninaishi hivyo na mwenyewe ninataka, tena naona nashukuru Mungu sana. Tena ninawaambia
Wakati unafanya kule, ulikuwa unaweza kufanya kazi zako kwa bidii wakati unapitia mateso na manyanyaso?
kule nilikuwa ninafanya kwa sio kwa bidii sana.
Kwa nini?
Kwa ajili roho yangu ilikuwa inakataa, ilikuwa ina ushungu. Sasa bidii nitatoka nayo wapi? Ilikuwa sina nguvu. Kwa sasa hivi bidii ninaipata, ninajituma.
Kwa nini?
Kwa ajili ninaishi kwa bidii, nimevipata hivyo na mwenyewe ninataka, ninaishi kwa hivyo, ninaingia tena hivyo na mwenyewe ninataka, ninatoka hivyo na mwenyewe ninataka. Naona bidii ipo.
Kwa sababu hakuna unyanyasaji.
Hamna unyanyasaji, hamna cha ushungu kunipandisha. Ninaona ushungu umeisha kabisa. Hivi sasa hivi nilipo, nimejenga nyumba zangu mbili, na watoto wangu wawili ninawasomesha. Tena babangu naye anafanya kazi. Tena sasa hivi maendeleo, nanunua hata vitenge hivi ninauza. Ninaona Mungu sasa hivi kanipatia kweli. Tena ninaomba Mungu tu niendelee kufanya kazi zaidi. Tena kazi za ndani zamani nilikuwa nasema mimi sijasoma. Wenzangu wanasema kazi za ndani sio kazi. Hizi kazi mimi nitaiweza kweli? Hii kazi tena natinyenyesa hivi wafanya kazi naona kwenye ma TV, mimi nitaweza kuendelea kweli? Vile nilikaa hii kazi nijaribishe tu, nilikuwa najaribisha. Kweli mateso nimeyapata. Unaona eh? Sasa vile tena nimetoka kule, nimekuja huku nimeona hapa fadhali maendeleo yangu yanakuwa safi.
Kwa hiyo mwanzo uliidharau na ulipitia mateso, lakini sasa hivi faida yake umeiona.
Sasa hivi faida ni kubwa zaidi, ni kubwa. Naomba Mungu tu aniendeleze hivyo hivyo, najua Mungu atanisaidia.
Mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia dada Agnes amezungumzia mambo mengi. Wapo ambao tumeguswa kwa pande zote. Kama wewe unawanyanyasa wafanyakazi wa majumbani, utakuwa umeguswa kwa namna yako. Lakini kama wewe uko upande mwingine wa pili ambapo unazingatia utu wao, unawaheshimu, unazingatia haki zao, pia utakuwa umeguswa na umebarikiwa sana. Kwa hiyo mimi naomba wale ambao tunawanyanyasa wafanyakazi wa majumbani, ni wakati wetu wa mabadiliko, wa kufanya mabadiliko ya kuweza kuwaheshimu na kuheshimu kazi zao ili waweze kututendea kazi vizuri zaidi. Na niligusie tu pale aliposema kama ananyanyasika hawezi kupata ile nguvu ya kufanya kazi. Hali kadhalika hata wewe na mimi tunapokuwa kazini kwetu, kwa kweli mtu akakusukuma akakuudhi, ni wapi utapata ile morali ya kufanya kazi? Ni ngumu. Kwa hiyo tunaenda break kidogo, tuweze kupata pia hisia na maoni ya bosi wake. Kwa hiyo hapo ulipo usibanduke, kwa sababu baada ya sekunde chache tunarudi.
Dada Jijue, jijenge na jikomboe.
Mtazamaji wa Dada Jijue, tunaendelea na kipindi chetu, na kama nilivyokufahamisha ni kwamba tutarudi na mwajiri wa dada Agnes ambaye umemwona tangu mwanzo, na yeye atakuja kutueleza zaidi kwa upande wa waajiri. Na sasa hivi naomba tu nimkaribishe moja kwa moja aweze kujitambulisha, na baada ya hapo atatueleza kwa upande zaidi wa mwajiri namna ambavyo amekuwa akiishi naye. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo.
Asante sana Joyce. Mimi naitwa Rachel Kayuni. Ninakaa Mbezi Beach, ni mjasiriamali na mimi ndo niliyemwajiri Agnes. Katika kwanza kitu ambacho niliangalia katika swala zima la kumwajiri ni kwanza nilimwangalia yeye mwenyewe ni mtu wa aina gani, kwa sababu unajua unapokuwa unataka mtu wa kuweza kukaa na wewe nyumbani, unatakiwa kwanza umwangalie ni mtu wa aina gani, Anaiweza hii kazi, anavyoonekana mwenyewe, yuko kwenye utayari, kwa sababu kuna mwingine anakuwa amelazimishwa labda huko alikotoka au yani ndio maana mtu unakuta sasa ile kuna mtu anakuja anakuwa hajui anachokifanya. Kwa hiyo mimi nilimwangalia nilivyokuwa naongea naye, nilimwangalia kwanza huyu ni mtu wa aina gani. Nilivyoona kabisa kwamba huyu ni msichana ambaye ana uhitaji wa kutaka hii kazi na nikajua kabisa atajituma, basi nikakaa naye chini sasa kwa ajili ya kuongea naye sasa mikakati ya kazi. Kila kitu mimi na yeye kilienda kwa mkataba. Nikaa naye chini tukaandikishiana tutalipana shilingi ngapi, mapumziko ya kazi yatakuwaje, mshahara wake ndo kama hivyo utakuwa ni shilingi ngapi. Vyote hivyo tuliviangalia na tukaviandika kimaandishi na akasaini. Na ile inampa thamani, inamfanya msichana awe yani kuithamini kazi yake kwamba kumbe hichi kitu ni serious, mpaka kinawekwa kwenye maandishi, mpaka ninahitaji kusaini. Kwa hiyo anajiona kabisa kumbe hapa sasa niko ofisini kwangu. Hicho ndo kitu ambacho mimi nilikizingatia kwanza kabla hajaanza kazi yake hii. Baada ya hapo sasa nikawa tunaangalia sasa masuala ya yeye, muda wake wa kazi, aingie saa ngapi, apumzike saa ngapi. Yeye ni anakuja na kuondoka, huwa halali hapa kwa sababu ana familia yake, ana mume na ana watoto. Kwa hiyo akaniambia, dada, mimi sitaweza kulala hapa hapa. Nikamwambia haina tatizo. Kwa hiyo huwa nahakikisha kwamba akifika saa 2 kamili anaanza kazi zake. Kwa hiyo hata akifika saa 1 akaondoka kwake saa 1 au saa 12:30, hiyo ni yeye. Saa 2 kamili anakuja anaanza kazi zake, saa 10 jioni anakuwa ameshamaliza kazi zake, anaondoka. Kwa hiyo na yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba nikicheza hapa katikati, eti nikasema labda nilale au nikae tu naangalia TV au nikae napiga story, itamfanya kwamba achelewe, muda wake ule ukifika atakuwa hajamaliza kazi. Kwa hiyo hicho kitendo kinamfanya yeye mwenyewe kujielewa kwamba aha, hapa niko kwenye hii kazi ambayo nimesaini na mkataba na anatakiwa saa 10 niwe nimemaliza kazi zangu. Kwa hiyo sitakiwi kulala, sitakiwi kucheza, sitakiwi kuangalia TV au kukaa barazani kupiga stori za ovyo. Basi ajifanyia kazi zake, ikifika saa 10 anaondoka. Huwa anampa pia muda wa kupumzika. Anakuja kazini kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Jumapili huwa yeye anapumzika. Na siku za sikukuu, sikukuu yoyote ile. Mimi huwa najiangalia kwamba kama mimi nilipokuwa nimeajiriwa nafanya kazi, nilikuwa napewa muda wa kupumzika. Kwa nini yeye asipewe? Kwa sababu na yeye pia yuko ofisini. Kwa hiyo ikifika saa 10 anaondoka. Na Jumapili anapumzika. Siku za sikukuu zote anapumzika. Kwa mfano kama ikitokea kuna sikukuu labda ambao labda najua nimealika wageni nyumbani na wako wengi, nahitaji labda mtu wa kunisaidia, basi naongea naye kwa kumuomba, kwa sababu najua ile ni siku yake ya kupumzika na alisaini kabisa mkataba, tulikubaliana kwamba utapumzika siku za sikukuu. Ninamuomba na kuomba uje labda leo Christmas, na kuomba uje, nitakulipa hii siku ya leo ambayo utakuja kufanya kazi. Kwa hiyo akija tunakubaliana, ataniambia labda dada, mimi nataka kwa hii siku labda unilipe 10,000 kwa siku au 20,000. Basi ile atakaosema sawa. Au anaweza akaniambia pia kwamba na mimi dada nina wageni nyumbani kwangu nimewaalika, kwa sitaweza. Basi akiniambia hivyo inabidi sasa nitafute ustaarabu mwingine. Lakini siwezi kuchukua ile haki yake ya mapumziko yake nikailazimisha eti njoo eti kisa wewe ni mfanyakazi wangu. Hapana, hiyo ni nje ya makubaliano. Kwa mpaka aridhie yeye mwenyewe. Na kwa hivyo akiridhia lazima atakuja kuifanya kazi kwa moyo, kwa sababu anajua nimeombwa, ninalipwa hii siku ya leo kwa sababu sio siku yangu ya kufanya kazi. Kitu kingine katika swala la mshahara, huwa nahakikisha kwamba inapofika tarehe 1 au tarehe 30 lazima mshahara wake niwe nimempa. Kwa sababu huwa naangalia kwamba ingekuwa ni mimi niko kazini nikacheleweshwa mshahara labda nikalipwa tarehe 20, au nikawa nazungushwa na nina familia, au nina mahitaji. Saa nyingine mtu unaweza ukawa umekopa. Sasa nikiangalia kama ingekuwa ni mimi, ningekuwa nimehuzunika sana nikicheleweshwa mshahara. Kwa nini nimcheleweshe yeye? Kwa hiyo mimi huwa nahakikisha kwamba ni bora nisile vizuri lakini nimwekee hela yake ya mshahara. Ni bora nikose vitu vingine mimi mwenyewe, lakini dada huyu inapofika tarehe 1 hela yake ya mshahara iwe iko tayari, nampa mshahara wake. Na kila mwaka huwa namwangalia huyu dada mwaka huu Amenifanyia kazi zake vizuri, kaenda likizo yake, karudi. Kwa sababu huwa pia nampa likizo kila mwaka, anaenda likizo mwezi mmoja. Kwa hiyo naangalia huyu kanifanyia vizuri hivi na hivi, basi nasema ngoja nimuongeze kidogo ili kumpa ile motisha, kwa sababu kila mtu kwenye kazi anahitaji motisha, kupewa motisha. Usipompa mtu motisha hawezi kufanya kazi kwa bidii. Sasa ukimpa motisha ndo inamfanya aongeze bidii, ili ajue kwamba nikiongeza bidii tena nitaongezewa tena mshahara. Na kitu kingine unajua dada Joyce, mimi huwa napenda sana kuishi na dadangu wa nyumbani kama ndugu, kwa sababu yeye ndo ndugu yangu wa kwanza. Kwa sababu hata nikisema nimepata tatizo ni yeye pekee ndo ambaye ataniona, kwa sababu yeye ndo yuko na mimi ndani muda mwingi. Ndugu zangu wako mbali. Kwa hiyo ninapokaa naye ni lazima nikae naye kama ndugu yangu, na yeye pia hivyo hivyo lazima aishi na mimi kama ndugu. Kwa hiyo sisi, mimi na yeye ni kama ndugu, sio tu kama ndugu, ni ndugu kabisa naweza nikasema. Tunaishi vizuri, tunapendana, na yeye inampa yeye ufree wa kuweza kufanya kazi zake vizuri. Hata akiniona naingia haniogopi, kwa sababu anajua anayeingia ni rafiki yangu, dada yangu, mama yangu. Kwa hiyo hiyo inamfanya yeye asiniogope, awe free. Inamfanya yeye asiwe na ile nidhamu ya uoga ya kwamba akimsikia tu eti sijui labda boss karudi au mama karudi, aanze kukimbizana kwanza kufanya usafi, sijui kufanya hivi, si eti da. Kwa hiyo hiyo hapo inampa ile yeye ufree wa kuweza kufanya kazi zake vizuri. Na utakuta siku za Jumapili au siku zake za sikukuu hizi ambazo anapumzika, basi atakuja yeye na watoto, atanipigia simu, dada, mimi nataka nije labda niwasalimie nyumbani na familia yangu. Basi naambia njoo tule wote sikukuu. Basi ujue siku hiyo basi atakuja kama mgeni, Atakuja yeye na watoto wake, atakuja na baba watoto. Baba watoto. Atakuja na baba watoto wake hapo. Tutapika, tutakula, tutacheza wenyewe mziki, basi yani tutafanya mambo mbalimbali, yani unajua yale mambo ambayo watu mkikaa mkiwa mko kwenye shughuli ambao mnaona yanawaburudisha. Basi kwa hiyo tutaenjoy wenyewe. Ikifika jioni wataniambia tunaondoka, wataondoka yeye na mume wake na watoto wake, watoto wataenjoy pale. Kwa hiyo ndio hivyo.
Mtazamaji, huyo ni mwajiri wetu ambaye ni mwajiri wa dada Agnes. Kwa siku ya leo tumebarikiwa naye sana kwa sababu mambo aliyoyazungumza ndio hasa ambayo tungependa kuona wafanyakazi wa majumbani wakifanyiwa hivyo. Kwa hiyo ni changamoto. Wewe ambaye ufanye hivyo, basi jifunze na ujirekebishe. Kikubwa katika maisha ni pale unapojifunza jambo, basi uchukue hatua. Usiishie tu kulisikia na ukaliachia hapo. Na tunaomba kipindi hiki kiweze kuwa mwanzo wa mabadiliko ya waajiri wengine na wafanyakazi wengine pia kujitambua. Na bila shaka wewe pia unaweza kuwa na maoni yako ukatuambia wewe umeonaje kipindi hiki cha leo. Kama nilivyotambulisha mwanzoni kabisa mwa kipindi ya kwamba tutakuwa pia na mwakilishi kutoka Shirika la Kazi Duniani ambao wao ni wadau wakuu si tu wa wafanyakazi wa majumbani lakini wafanyakazi wote. Na mwakilishi huyu Ana Marie Kiaga, yeye atakuja kutufungia kipindi chetu cha leo kwa kutuambia machache kutoka Shirika la Kazi Duniani kama ambavyo tumeanza nao katika wiki kadhaa zilizopita. Mtazamaji, bila shaka umeweza kufurahia kipindi chetu cha leo, na mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Usikose kuungana nasi wiki ijayo muda na wakati kama wa leo.
Labda nianze kwa wafanyakazi wa majumbani. Nadhani mimi neno langu ni kwamba ni muhimu wao wenyewe wakaweza kujiendeleza katika kuelewa sheria za kazi, kwa sababu changamoto nyingi wanazozipata ukiziangalia kwa ndani ni katika kutoelewa kwamba haki zako ni nini. Na mara nyingi kwa wafanyakazi, kingine cha kuangalia sio kuangalia tu kwamba mimi nina haki gani, lakini je, mimi nina jukumu gani? Kwa sababu kuna maadili ya kazi ambayo wafanyakazi wa majumbani nao wanatakiwa wawe nayo, na maadili hayo yanakuja tu kama watajichukulia wao ni wafanyakazi.
Yes.
Ehe, sio kujilinganisha tena na zile familia ambako wanafanya kazi, kwa sababu wengi wanapenda kuambiwa kujilinganisha kwamba wao ni ndugu katika pale zile nyumba wanakofanya kazi.
Sasa.
Sasa kuchanganya undugu na ajira ni sehemu kubwa ya matatizo tunayoyapata.
Yes.
Lazima wajione kwamba ni waajiriwa na waajiriwa wana maadili maalum ya kufanya kazi. Sheria za kazi zimeonyesha mahusiano kazini yanatakiwa yaweje. Kwa hiyo ni vizuri pia nao wakaangalia, sio tu kudai haki zake kwamba wao sijalipwa mshahara, wao nafanyishwa kazi siku nyingi, lakini wewe je, una maadili yako yakoje pale sehemu ya kazi? Hilo ndo kwa ajili ya kwa wafanyakazi.
Sawa kabisa.
Waajiri pia na wenyewe hilo hilo wanahitaji kuelewa wao kama waajiri majukumu yao ni nini. Pamoja na kwamba kwa bahati nzuri au mbaya sheria zinaeleza vizuri kabisa majukumu ya mwajiri, majukumu ya mfanyakazi, lakini wengi hatuangalii pale. Kwa hiyo unakuta mwajiri anakuja kushtuka baada ya kupata matatizo. Ndio anakuja kushtuka, oh, kumbe nilikuwa navunja sheria. Lakini kuna vitu vingine havihitaji sheria, ubinadamu, utu, kuweza kuangalia utu wa yule mfanyakazi hakuhitaji sheria, ule ni ubinadamu tu. Kwa hiyo hilo nalo ni kuwasihi waajiri kukumbuka kwamba wao ni waajiri na kwamba hawa wasichana au wavulana wako pale kufanya kazi. Kwa hiyo tuwawekee mazingira ya kufanya kazi badala ya kuweka mazingira labda ya kuwanyanyasa au vinginevyo.
Yes.
Na mwisho kwa serikali tunashukuru kwa sababu wanajitahidi kusimamia sheria, wamejitahidi kuchambua labda mkataba, wamejitahidi kuangalia watawezaje kuboresha mazingira ya wafanyakazi wa majumbani, lakini tunataka tuione sasa kwa vitendo. Ni vema sasa wakaenda another step.
Yes.
Tukaona sasa kwamba basi mkataba unaridhiwa, tunaona kama ni sheria zinabadilishwa kwa ajili ya kuweza kuwa na kusimamia vizuri wafanyakazi wa majumbani. Kwa mfano katika wadau wengine walishaomba kabisa basi kuwe kuna kanuni maalum. Yaani watoe kutoka kwenye ile sheria ya kazi, watengeneze kwa pembeni kanuni maalum ambayo itasimamia wafanyakazi wa majumbani.